Maji, kwa majina yangu naitwa Mtume Ronald Simuyu Wamalwa kwa mafunzo ya Injili kuhusu Agano la Chumvi, kuhusu Agano la Chumvi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 13 kuanzia haya ya 5 hadi 10, na huko mbele ni mstari wa 10 na mstari wa 21 hadi 22. Kitabu kingine ni Mathayo Mtakatifu mlango ni 5 kuanzia mstari wa 13 hadi 16. Kitabu cha mwisho Wafalme wa Pili mlango ni 2 kuanzia haya ya 21 hadi 22, kuzungumzia mafundisho chumvi, agano ya chumvi. Karibuni. Kwa hivyo mambo ambayo nimeenda kuzungumza ni juu agano la chumvi, kwa Kiingereza inaitwa salt. Kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 13 kuanzia haya ya 5 hadi 10, na huko mbele kwa hiyo kitabu yenyewe mstari wa 21 hadi 22. Bwana Mungu alimupa Daudi ufalme wa milele. Bwana Mungu alimpa Daudi ufalme wa milele juu ya wana wa Israeli na wanawe kwa agano la chumvi. Bwana Mungu alimupa Daudi ufalme wa milele juu ya wana wa Israeli na wanawe kwa agano la chumvi. Wakainuka kufanya fitina. Walifika mahali wakainuka wakafanya fitina kuona ya kwamba hawa ni jamii kubwa tena wako na nguvu kuliko wengine. Tazama Yeroboamu akiwa kijana kuona ya kwamba watamzima yeye hata kuwa ufalme. Kumbe naye Mungu aliona hiyo maneno mbele, wakaendelea kufanya hivyo. Lakini walipofanya mambo yao, visarakati yao kuonyesha ya kwamba hiyo mambo ambayo wanafanya haistahili. Wakiendelea tu kwa sababu wanapigania ufalme, waonekane ya kwamba hao ndio watanyakua hiyo ufalme. Na hiyo ufalme ilikuwa inajiandaa, lakini haikujulikana nani atakuwa kutawala. Hawamaanishi ya kwamba ufalme umeenda kama nchi zingine. Ufalme haizi enda kama nchi zingine. Sasa walipoendelea hivyo wakaona kwamba ufalme inaenda kama nchi zingine. Kuendelea hivyo bado ufalme iko, lakini inangojea mwenye anakuja kutawala. Kwa hivyo ilikuwa kijana mdogo Yeroboamu ndiye atakuja kutawala ufalme wa Israeli. Kwa hivyo walifanya hivyo haraka haraka, wakaona ya kwamba licha wanafanya fitina na kuonyesha hawa wako na nguvu, lakini Mungu hakukubalia hawa, kwa sababu ufalme wao iliweka juu ya maagano ya chumvi. Kwa sababu ya hiyo kuendelea, walifika mahali wakajiwekea wakifu ndama na kondoo ili kufanya miungu ya kwamba isime ufalme ambaye itakuja, isime ufalme ambaye itakuja. Lakini ufalme ambaye imekuja ilifika mahali wakagonga mwamba. Mungu ni nani? Mungu ni anapenda watu ambao wanafanya maneno kulingana na maandiko matakatifu, ili kusudi akishusha baraka zake na nguvu zake za utawala wanaipokea tu bila chaso ama bila maneno yoyote, udhaifu yoyote, utaipokea tu kikamilifu, kwa sababu wewe unaamini Baba Mwenyezi Mungu. Maana mambo yoyote ambayo yanafanyika ikiwa ya haki kwa Mungu, lazima tuhusishe kwa njia ya Mungu ili tufanye vyema kwa ajili ya Mungu Baba Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hii ufalme ni Mungu hupeana. Unakumbuka watu wengine, kwa mfano, kwa jamii ama ufalme, mtu anaweza kufa kwa jamii ama hata kwa nchi, mnaona tu, alafu sarakati vinafanyika, alafu takosa mwelekeo. Sasa ufalme wa Mungu hauwezi linganisha na ufalme wa dunia. Ufalme wa Mungu iko tofauti na ufalme wa nini ya dunia. Kwa hivyo kama ni mambo ya Mungu mwenyewe anajua ni watu gani watakuja kutawala nchi ya Israeli.
Sasa walifanya visarakati ya kwamba wakafanya fitina kuonyesha ya kwamba hawa wako na nguvu, na nguvu yao ilifika mwisho. Ufalme wao hawakutawala. Ingalau walitumia nguvu na kufanya wakifu mbele yao juu ya kuchinja ndama na kondoo na kufanya sherehe yao kuelekeza miungu yao ili ekuje isime ufalme ambaye inakuja, lakini haikuwezekana kwa sababu Mungu alisimama na yule mwenye anakuja kutawala, ya kwamba ukiamini Baba Mwenyezi Mungu na kufanya sheria zake na kuamini yeye, kwa sababu kuna wenye walikuja wakafanya hiyo sherehe yao kulingana maandiko matakatifu, kwa sababu wanajua Mungu ambaye wanamwabudu yeye ndio mambo yote, yeye ndiye ako na nguvu, yeye ndiye anasimama na watu wake. Alafu tukakuta ya kwamba kijana Yeroboamu walimuona ya kwamba amebaki peke yake, kijana mdogo, hakuna kitu atakimbizana na hawa. Sasa wanaona pengine yeye ni mmoja tu peke yake, hakuna kitu ataweza, kwa sababu ufalme umepatikana nafasi. Lakini wakumbuka ya kwamba ufalme wa Mungu na makuhani ni Mungu mwenyewe atajua watu wake ambaye wanamtambua kupitia kwa vitendo vizuri, kama kutoa sadaka ya kuinua na makato mzuri na mikate kwa Bwana, wanaweka juu ya meza ya Bwana ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo yao. Licha Mungu na akumbuke kwa ajili ya matoleo yao, naye ananyosha mkono kupitia kwa nguvu, anapika maadui ambao wanataka kujitakasa wanyakue ufalme kwa nguvu, na itawezekana. Mungu alifanya hivyo ya kwamba licha walifanya hivyo wakiendelea na mambo yao, hata wakitumia nguvu, lakini nguvu yao ilifika mahali haina maana wote, mwishowe hawakupata ya utawala. Kwa sababu gani? Hawa patao watolee Mungu kumshukuru Mungu, waache wivu ya kupigania ufalme, nao wanafanya ufalme wao kujitakasa wakifu mbele yao na kuelekeza miungu yao. Mungu hapendi miungu. Mungu ni zaidi wa miungu. Mungu atabaki tu Baba wetu Mwenyezi Mungu kuwa Mungu, kwa sababu Mungu ni zaidi ya miungu yote ya dunia. Yeye ni mkuu kuliko vitu yote ya hapa duniani. Kwa hivyo Mungu huwezi linganisha na mambo ya dunia. Mungu ni zaidi ya maneno ya dunia. Ndio maana huwa nakumbusha Wakristo kanisani ya kwamba ukitaka vizuri ufaulu mambo yote, si ufalme peke yako. Ni heri wakumbuke Baba Mwenyezi Mungu kumshukuru na kusema ni asante kwa maisha yako. Alafu kama kuna matoleo wanafanya na sadaka ya kuteketeza, kuinua juu ya maisha yako. Alafu Mungu akiangalia vile unafanya mambo yako, kama ufalme iko, ataona pengine mwenye mtawala mbele yako kwa jamii, hata kama ni kubwa, au atakuja kutawala alafu afinye wengine, Mungu hatakubaliwa, kwa sababu Mungu tayari amekushika mkono wako kwa ajili wewe ni mwaminifu. Kwa ajili wewe ni mwaminifu. Kwa hivyo ni vyema vizuri tufanyie Mungu kazi, tumtumikie, kwa sababu yeye ni ngao yetu, ni kinga yetu kuliko mambo yote ya dunia. Ufalme wa dunia itakupeleka mahali. Ni heri tutumikie Mungu, tupokee ufalme wake. Hata kama ni uongozi, Mungu huwa anafanya nini? Anaibariki na anailinda. Uongozi ya Mungu na baraka za Mungu siko tofauti. Hizo ni kubwa kabisa kuliko zingine. Ndio nikisimama mbele ya madhabahu nikimwambia neno la Mungu litabaki kwa neno la Mungu. Mambo yote tukifanya kama sisi Wakristo na watumishi wa Mungu, lazima njia zetu na mambo yote ambayo yanafanyika mahali popote, lazima tuhusishe Baba Mwenyezi Mungu, Baba Mwenyezi Mungu. Ndio maneno yote ambayo yatatokea mbeleni itafanya chochote, haitakuwa na nguvu. Bado sisi tumenyakua hiyo nguvu, tuko na Baba wetu Mwenyezi Mungu ambaye anakujali, kwa sababu Baba Mwenyezi Mungu hawezi kuacha watu wake. Anasikiza sauti yetu, anasikiza kilio yetu. Anaposikia sauti yetu na kilio yetu, Mungu mwenyewe hutenda mambo mazuri. Mambo mengine nikiongezea hapo ya kwamba ni heri watu wakusome matendo yako vile unafanya.
Matendo yako ni mzuri kwa Mungu ama ni mambo unaenda kinyume. Ukienda kinyume, hakuna kitu utapata kwa Mungu. Mungu hawezi kubali, kwa sababu akikubali wewe upate maneno kama yako kibinafsi mwenyewe kwa mawazo yako bila kuhusisha Mungu, hakuna mahali penye unaenda. Sasa ni vyema mambo yote ambayo inafanyika hapa duniani tuhusishe Baba Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mambo yote, yeye ndiye anaweza kila kitu. Tukishafanya hivyo, Mungu mwenyewe atakuinua kwa maisha yetu, hata ufalme atakuinua na atakupigania, na mwishowe tutashinda, kwa sababu tunaheshimu Baba wetu Mwenyezi Mungu. Jambo lolote tukifanya, tunamuheshimisha. Tunamuheshimisha Baba, yeye anajua kila kitu. Baba Mwenyezi Mungu, tukifanya jambo lolote tukumuheshimisha ama tukumuingiza ndani, tukisema Baba Mwenyezi Mungu, tumekutolea hii matoleo, tumekufanyia hii, hakuna Mungu kama wewe, ni wewe tu mtakatifu ambaye unakulinda sisi maisha yetu. Alafu mambo yote ambao unafanya kwa Mungu ukiwa na jamii yako na watoto wako, lazima uwahusishe. Mambo watoto yote ambao unafanya kazi ya Mungu ama mambo yote kuhusiana na Mungu, lazima watoto wako wahusike. Watoto wako wafanye nini? Wahusike. Watoto wako wanapohusika, ya kwamba hakuna mtu atakuja kuwafanyia madhara, na Mungu mwenyewe hatakubali, kwa sababu wamefanyia kinga yao juu ya matoleo na wanao pamoja na wewe mwenyewe kama mzazi, hata ukiwa mtumishi, kwa sababu jamii yako itakuwa mzuri. Hata kama ni uongozi inakuja yenyewe inaingia tu bila pingamizi. Licha hata kama wengine wanakuja kando wanasema hao wanataka uongozi, hawatafaulu kwa sababu wanalindwa na Baba wetu Mwenyezi Mungu. Wanalindwa na Baba wetu Mwenyezi Mungu kwa sababu nawatoleanga matoleo, wanashukuru Mungu. Sadaka ya kuteketeza, yani offering. Sadaka ya kuteketeza unatolea Mwenyezi Mungu na manukato na mikate. Vitu kama hiyo ukipeleka, unapeleka juu ya meza ya Bwana ambao ni sehemu takatifu na tunaheshimu. Mungu anapoangalia vitu ambao unamfanyia juu ya madhabahuni ama kwa meza yake, anaona ya kwamba mambo yote iko sawa, na anaposhuka atakuonyesha ya kwamba anaelewa kila kitu ambayo inaendelea, na anajua wewe ni mtumishi wake. Atajua wewe ni mtumishi wake. Katika jina lako mtakatifu anakuweka juu ya meza, alafu namshukuru Mungu kuonyesha ya kwamba mambo yote yanaendelea. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu ndio mambo yote katika uwezo wetu. Hakuna mtu mwingine atakuja kinyume yako. Kama wewe unaheshimu Baba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na kwa mambo yako na kwa menendo yako, mambo yote ikiwa mbele yako, Baba Mwenyezi Mungu anaweza. Alafu wakati walikuwa na shindana na huyu Yeroboamu, walikuwa na shindana na Yeroboamu. Hawa jamii kubwa ya Daudi ambao walikuwa na shindana na Yeroboamu, kijana mdogo, ya kwamba ili wanyakue ufalme wake. Hawakufaulu. Hawakufanya nini? Hawakufaulu kwa sababu wanaona ya kwamba hawa ndio wako na nguvu, lakini mwishowe Mungu alihakikisha ya kwamba hawakufaulu. Sasa ni vizuri ya kwamba ufalme si ya nguvu, ufalme ya kunyenyekea mbele ya Baba wetu Mwenyezi Mungu ndio ipokee ufalme, na si tunaipokea bure. Matendo yako ni mzuri kwa Mungu, huwa unatolea Mungu, huwa unaheshimu Mungu, huwa unamwabudu, huwa unamshukuru kila wakati, ama namna gani? Hivyo ndio maneno ambayo Mungu anaangalia kwa watu wake. Sasa hawa watu, kijana huyu na watu wake, walikuwa wanaangalia mambo kama hayo. Sasa walikuwa wanaona ya kwamba ufalme wamechukua, lakini ufalme hawakuchukua. Kulikuwa na wakuhani wakuu, kulikuwa na makuhani ambao Mungu walimtumikia Mungu Baba wetu Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na makuhani ambao waliamini Mungu na kumtumikia kwa haki na ukweli. Hawa ni kwa mfano Harun na wanawe. Hawa ndio walitumikia Mungu kwa haki na ukweli. Sasa ufalme wao hukuenda, walibaki nayo kuendelea mpaka mwisho. Alafu mwishowe hawa ndio walikuwa wanashikilia ufalme.
Kulingana na maandiko matakatifu. Alafu baadaye hiyo ilikuwa mfano kwao. Ndio walionyesha ya kwamba ufalme hawezi potea hivyo ama wasime. Kuna wakuhani wakuu ambao wanamtumikia Mungu Baba wetu Mwenyezi Mungu, ili ya kwamba wamtolewe matoleo, sadaka ya kuteketeza, manukato mazuri na mikate mbele ya meza ya Bwana, juu ya meza ambayo ni sehemu ama mahali patakatifu, ambao Mungu akiangalia hivyo, Mungu mwenyewe Baba Mwenyezi Mungu anafurahia. Wakati hiyo maneno iliendelea hivyo, hiyo kijana ambao waliona ya kwamba hata nyakua uongozi, alinyakua. Hiyo kijana Yeroboamu alinyakua hiyo uongozi. Alafu alikuwa ananyakua hiyo uongozi, alafu kwa sababu waliheshimu Mungu na jamii ya Aaron na wanawe. Sasa yeye pia hakuwa na ubaya mtu, hakuwa na ubaya na mtu yeyote juu ya ufalme, kwa sababu Mungu alimuinua, aliona ndani ya moyo yake, anaona huyu kijana ndiye anafaa, kwa sababu anaheshimu neno la Mungu na matoleo na mambo mengine. Kwa hivyo ukiangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati ya Pili mlango 13 mstari 21 hadi 22, maandiko matakatifu nasema ya kwamba mwishowe Yeroboamu alipata nguvu. Mwishowe Yeroboamu alipata nguvu. Alipopata nguvu kutoka kwa Baba Mwenyezi Mungu mwenyewe, basi akaona ya kwamba ni vyema ameshinda maadui wake ambao walikuwa na mazingira kwa ajili ya nguvu kupata kwa Baba Mwenyezi Mungu. Licha alikuwa mnyenyekevu, mpole mbele ya wengine, alafu mwishowe akapata nguvu. Sasa ni vizuri tunyenyekee, hata kama maadui wetu wanakuonea vibaya, lazima tunyenyekee mbele yao na tutazame mawazo yetu mbele ya Baba Mwenyezi Mungu, mbele ya Baba ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atakuinua kwa ajili ya nguvu zake, tukinyenyekea kwa utakatifu wake. Sasa mwishowe Yeroboamu alipata nguvu. Alipopata nguvu, alafu mambo mengine kuhusu mwenyewe, alioa wanawake 14, alafu akazaa na wana alioa wanawake 14 baada ya kupata nguvu. Alafu akishamaliza kuoa wanawake 14, alizaa nao watoto 22. Alizaa nao watoto 22. Mambo hayo yote yakaandikwa kitabu cha Maelezo. Ikaandikwa kitabu cha Maelezo. Baada Yeroboamu akupata nguvu, alioa wanawake 14. Kati ya hao wanawake 14 alizaa nao wana 22, watoto 22 uzao yake. Kisha kutoka pale kitabu kikaandikwa cha Maelezo. Nabii akiwa wakati huo Nabii Ido ndiye alikuwa nabii. Kikaandikwa kwa sababu alipata nguvu kutoka kwa Baba Mwenyezi Mungu. Alipata nguvu kwa Baba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sisi kama watakatifu mambo yote tuelekeze kwa Baba Mwenyezi Mungu. Sasa waliona ya kwamba wamefaulu, hawatafaulu. Kwa hivyo ukitegemea Baba Mwenyezi Mungu, kila kitu itakuwa sawa sawa. Mambo ya chumvi, Mungu hawezi kulinganisha na miungu ya dunia. Maelezo ya chumvi ama salt. Mungu hawezi linganisha na miungu ya dunia. Yeye ni mkubwa kuliko vitu vyote. Mungu hawezi linganisha na vitu vya dunia. Yeye ni mkubwa kuliko vitu vyote, kwa sababu yeye ni mkuu tena yako na nguvu. Alafu mambo yingine, mfano ukiangalia Mathayo Mtakatifu mlango ni 5. Mfano ukiangalia kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango ni 5 mstari wa 13, inasema ya kwamba sisi ndio chumvi ya dunia. Sisi ndio chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiharibika inatupwa kwa sababu haifanyi kazi, inakuwa kama ni sumu. Inakwambia kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Mathayo Mtakatifu mlango ni 5 mstari wa 15 inasema ya kwamba Sisi ndio chumvi ya dunia. Sisi ndio chumvi ya dunia, lakini ikiharibika inatupa, haifanyi kazi. Yaani kama ni sumu tu, ukitumikia kwa mboga ama kwa chakula yote, inadhuru afya yako ya mwili. Sasa ni sawa, ni kama hao wengine walikuwa wanajitakia ufalme ati kwa sababu wako na